Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Nayo taarifa kutokea huko Utete Rufiji, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI na mbunge wa Rufiji Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ameungana na wananchi wa Utete wilayani Rufiji kwenye mazishi ya Bi Rukia Salum ambaye ni mwananchi wa Utete aliyefariki baada ya kuugua kwa muda mrefu. Akizungumza na wananchi wa Utete mara baada ya mazishi ya Bi Rukia Salum, amewataka waendelee na utamaduni huo wa kushirikiana na kufarijiana ili kuendeleza umoja na mshikamano uliopo miongoni mwao. Mheshimiwa Mchengerwa amewapongeza wananchi waliojitokeza msibani hapo kuifariji familia ya Bwana Abasi Lijemi na kuwataka kuendeleza utamaduni huo wa kushirikiana na kufarijiana hususani wanapopatwa na misiba.
Marehemu alianza kuumwa muda mrefu kidogo, na katika nyakati zote tulikuwa naye, tumemshika mkono, tumempeleka hospitali, alikuwa akiendelea kupata matibabu, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwashukuru kila mmoja wetu, na msiba huu umetuonyesha ni namna gani Bwana Lijemi anavyoishi na watu, kwa sababu idadi ya watu inazungumza. Maana yake ni kijana anayeishi na watu kwa wema. Kwa hiyo mimi niwashukuru wote ambao tumejumuika siku hii ya leo, na kama ambavyo Bwana Kibopo ametangulia kusema hapa, kila mmoja wetu wajibu wetu ni kujiandaa na kesho. Haya mengine yote ni ya kupita tu duniani. Tuendelee na maandalizi kwa sababu dunia hii ni mapito tu. Lakini kama ambavyo ametangulia kusema, basi tuendelee kumuombea dua, kwa sababu anapoondoka mmoja wetu kati yetu, kilichobaki ni dua. Kwa hiyo tuendelee kumuombea dua. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, pamoja na kwamba sisi tulimpenda zaidi. Baada ya maelezo haya, basi niwashukuru sana na niendelee kuwaomba tuendelee kushiriki pamoja kwenye msiba huu ambao ni msiba wetu wa mama yetu, na tuendelee kumwombea dua. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.